إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعنوان الخطبة يبث حول المقال ولنكن من أهل الخير، ولأن هذه الأمة أمة الخير ولا تدعو إلا إلى الخير. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maudhu na anwani yetu ya hutuba ya leo ni kama ifuatavyo: walinakum min ahli alkhair, yatupasa sote tuwe katika watu wa kheri, watu wa kuhamasishana katika kutenda yale yaliyokuwa ya kheri. Walianna hadhihi al-umma ummatul khair, na kwa sababu hata umma huu tuliokuwa nao ummatu muhammadiya, umma wafuasi wa Mtume Muhammad, ni umma wa khair. Wala tad'u hadhihi al-umma illa ila alkhair, wala huu umma hauhamasishi, hauwalinganii watu wake, isipokuwa umma huu unahamasisha na kuwalingania watu wake kuelekea katika kutenda kheri, katika kufanya yale yote ya kheri. Ya kheri ni yale yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Asri akaapa kwa kuwapia wakati wa alasiri, akasema wal asri, na hapa kuwapia wakati wa alasiri, innal insana lafi khusri, hakika binadamu yupo katika hasara.
Binadamu yeyote yupo katika hasara kwa mujibu wa kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini binadamu ambaye hayupo katika hasara ni yule binadamu Mwenyezi Mungu aliyemvua katika sura hii kwa kuleta adaatu istithna illa alladhina amanu wa amilu salihat. Binadamu ambaye hayupo katika hasara isipokuwa ni yule ambaye wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa hawapo katika hasara hawa, kwa sababu wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si tu kumwamini, waamilu salihat, na wakatenda mambo mema, mambo ya kheri. Lakini si tu kutenda mambo ya kheri, watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika kutenda, kufanya yale ya kweli, yale ya sawasawa, yale ya haki, na wakasimama katika haki. Watawasau bisabri, lakini pia vile vile wakahusiana kuwa na subra. Umma wowote wa kheri unaolingania kheri, unaomtaka muumini awe na kheri, umma huo lazima uwe katika dawa yake ni wenye subra. Hata familia zetu tunazoishi nazo, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia, anamwambia Nabii Muhammad, wa'mur ahlaka bisala, amrisha, lingania familia yako katika kufanya ibada ya swala, lakini wasabiri, kuwa na subra. Kwa hiyo umma huu ni umma wa kheri, unawalingania watu wake kwenye kheri na katika kutenda kheri na kufanya yale mambo yote ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, umma wowote, dini yoyote ambayo itaacha kusimama katika kheri, itaacha kuamrisha yale yaliyokuwa mema yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, basi hii si dini sahihi. Dhehebu lolote lenye kuacha kuwalingania watu wake kheri, lenye kupoteza mwelekeo wa kulingania umma katika kheri, na lenyewe likawa kazi yake kuhamasisha vurugu, kuhamasisha fujo, hili litakuwa si dhehebu la kheri, na kama dini basi itakuwa sio dini ya kheri, kwa sababu dini ya kheri inawaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusimamia kheri na kutenda kheri, kutenda mema yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini ya aina yoyote na dhehebu lolote na kiongozi wa dini yoyote atakayehamasisha shari, akalingania shari, akalingania ubaya, vurugu, fujo, basi huyu atakuwa min hizbi shaitan, ni katika kundi la shetani, kwa sababu shetani kazi yake ya'muru bilba'sa wadharra, anaamrisha mambo mabaya mabaya, mambo ya kudhuriana, mambo ya kumwaga damu, mambo ya kuharibu, si kutengeneza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mliotolewa special kwa watu. Ubora wenu unakuwa ta'muruna bil ma'rufi, nyinyi mnaamrishana kutenda kheri, watanhauna anil munkar, na mnakatazana kutotenda mambo mabaya. Huo ndio ubora, tofauti yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuwa sisi ni bora kuliko umma mwingine. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia walitakum minkum umma, lipatikane miongoni mwenu kundi umma, kazi yake itakuwa yad'una ila alkhair, lenyewe linawaita watu kutenda kheri, si kutenda mabaya.
Sio kutenda machafuko, sio kufanya vurugu. Yad'una ila alkhair wa ya'muruna bilma'ruf, kazi yake linaamrisha watu watende mema, wayanhauna 'anil munkar, na kundi hilo linawakataza watu kutotenda mambo mabaya, mambo machafu, mambo ya vurugu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walinakum min ahli alkhair, embu sote tuwe katika watu wa kheri. Wala nad'u illa ila alkhair, na wala tusilinganie watu katika mabaya, tuwaite watu, tuwavute watu katika khair. Lianna hadhihi al-umma ummatu alkhair, huu ummati Muhammad ni umma wa khair. Mwenyezi Mungu yuatuambia ndani ya Qur'an, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Ni nani ambaye atakuwa ana kauli njema zaidi? Hakuna kulikoni yule ambaye anawalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimman daa ila Allah, lakini si tu kuwalingania katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa amila saliha, na yeye mwenyewe akasimama kutenda matendo yaliyokuwa mema. Waqala innani minal muslimin, na akajifaharisha kwa watu kwa kusema hakika yangu mimi ni katika watu waliokuwa na imani, katika watu waliokuwa Waislamu safi. Huyo ndiye atakuwa katika wale wenye kauli njema, ambaye anawaita watu watende kheri, wafanye kheri, wanahusiana kutenda mema, na anawakataza watu wasitende mambo mabaya, mambo ya uharibifu, mambo ya kumwaga damu, mambo haya haya na yale. Ndugu zanguni, tuwe ni watu wa kheri. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye ndio qudwatun hasana, kigezo chema ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tusimame na tuwe tahta midhallatihi, chini ya kivuli cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Qulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'du. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij 'ala al muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah